Hamjambo ndugu watazamaji wa Jibambe TV Kenya. Naam, naomba leo basi nipate kuwafundisha funzo ambalo kwamba ni zuri sana, linatokana na kitunguu thomu ama kitunguu somu. Nadhani nyote pale mlipo mubuheri wa afya, na kama kuna yoyote ambaye kwamba ana changamoto za maradhi, basi Mwenyezi Mungu amwepushie na awe ni mwenye kupona. Amin. Leo ningependa niwafundishe somo hili linalotokana na kitunguu thomu ama kitunguu somu. Wengi nadhani wanakijua kitunguu thomu ni kiungo katika mboga. Wengi wanapikia kitunguu thomu na wengi huwa hawapendi kitunguu thomu kwa sababu labda changamoto za harufu yake, lakini wengi hutumia kitunguu thomu pia wanapopika mboga zao pale nyumbani. Basi leo nataka niwapatie faida kidogo zinazotokana na kitunguu thomu ama kitunguu somu. Kwa wale ambao kwamba wanajua faida mbalimbali, basi pia mimi leo ningependa niwafundishe zile faida ambazo kwamba nazijua na zile ambazo kwamba zitakusaidia wewe ndugu mtazamaji wa Jibambe TV Kenya ukiwa pale nyumbani kwako. Nadhani nimeweka karibu na kamera yangu ili ukione vizuri. Kitunguu thomu ndio hicho hapo, nimekitawanya tawanya, nimekiweka punje mbalimbali. Basi hapo utachukua kiasi cha punje tatu ama vipande vitatu vya kitunguu thomu kama hizo ambazo kwamba nimekatakata hapo, ziko zaidi ya tatu, lakini utakata punje tatu, halafu utazishambua vizuri, utoe hizo maganda zake zilizo juu, ibaki ile tembe ya pale katikati ambayo kwamba utaitumia kama dawa. Basi dawa hii utaitumia vipi? Ndugu mtazamaji wa Jibambe TV, kwanza nakusihi na kuomba utakapoona somo lolote ninalolifundisha, basi litilie mkazo na uwe ni mwenye kufuatilia, na utapata faida katika mwili wako ama kuboresha afya yako katika mwili wako. Kwa sababu haya mambo ambayo kwamba nayafanya sio mambo ambayo kwamba labda nafanya tu ili nionekane, nafanya ili upate faida. Utakapotazama na utakapozingatia, basi utapata faida kubwa katika mwili wako. Moja kwa moja katika mada, moja kwa moja katika mafundisho yangu ya leo, ningependa ujue kwamba kitunguu thomu kina faida nyingi sana katika mwili wa mwanadamu. Basi leo ningependa nikupe faida moja ama mbili zinazotokana na kitunguu thomu. Na kuomba ndugu mtazamaji, uende ununue kitunguu thomu chako, urudi hadi nyumbani kwako pale, ukitawanye kama vile nilivyokitawanya, uchukue punje tatu. Punje tatu hizo utazishambua vizuri na utaziosha vizuri, utatafuta kisu, utakatakata vipisi vidogo vidogo. Ukishamaliza kukata vipisi vidogo vidogo, utaziweka mahali pamoja hapo hapo, kama ni kwenye meza yako unaziweka hapo hapo, ama kwenye kibakuli ama kwenye sahani, popote pale utakapopenda we mwenyewe. Ukishamaliza kuzikatakata hizo vipande vidogo vidogo, utaziacha zikae kwa muda wa dakika 10 zipate upepo. Ukishaziweka ndani ya dakika 10 hapo kwa kibakuli ama kwenye sahani, ndipo sasa utataka utumie kitunguu hichi baada ya hizo dakika 10. Kama wewe unasumbuliwa labda uko na presha ya kupanda, unasumbuliwa na presha ya kupanda ama unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, basi kitunguu thomu huwa ni dawa. Ukilingania na imani, basi utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu kila kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu, wala sio mwanadamu. Hivi ni vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu ndiyo aliyeviumba, basi huwa ni tiba na huwa inatusaidia sisi wanadamu. Basi nakuomba ndugu mtazamaji, kama uko na matatizo ya presha ya kupanda, kama uko na matatizo ya presha ya kupanda, basi utatumia kitunguu thomu hichi. Utakata punje tatu, utakata punje tatu vipande vidogo vidogo, uziache kwa dakika 10 zipigwe na upepo, yani zipate baridi. Alafu utachukua kikombe chako cha maji, utachukua kikombe chako cha maji, utakuwa ni mwenye kumeza kitunguu hicho kama vile unavyomeza dawa zingine za hospitali. Utameza kidogo kidogo na maji hadi umalize hivyo vipande vidogo vidogo. Ukishamaliza basi wewe utatulia, hautatumia tena. Kama ni asubuhi labda umetumia, basi utangoja hadi jioni utatumia tena vipande vitatu. Pia kuna njia nyingine, kama utakuwa una nafasi ama una uwezo, unaweza ukaenda ukanunua yogurt. Unaweza ukaenda ukanunua yogurt na ukaja ukatumia kunywa nayo kama kuipunguza makali. Labda kama hutaweza kumeza hivi hivi na maji, basi unaweza ukaenda ukanunua yogurt ukaja ukatumbukiza hivyo vipande vyako vya nini hapo ndani vya kitunguu thomu, na ukawa unakunywa na kijiko ili usipate ule ukali. Hapo pia utakuwa umekunywa dawa hiyo, na pia bado itakusaidia wewe kama utakuwa na shida ya vidonda vya tumbo itakusaidia, na pia kama ni mtu wa high blood pressure, uko na pressure ya kupanda, basi pia itakusaidia mahali pakubwa sana, na wewe mwenyewe utaona tofauti kubwa. Na kuomba ndugu mtazamaji, kitunguu thomu huwa ni kikali sana, na kama labda kuna mtu ambaye huwa ana tabia ya kutafuna kitunguu thomu, basi leo namkanya asiwe akitafuna moja kwa moja, ila namuomba akikatekate, akiache kwanza muda wa dakika 10 ili kipigwe na baridi, ule ukali upungue na aweze kumeza na maji. Asitafune direct, yani asitafune moja kwa moja, kwa sababu kitunguu thomu huwa kinachoma. Na kama huniamini, jaribu utafune kitunguu thomu kikiwa hivi hivi bila kukikatakata na kukiacha kipigwe na baridi, utakisikia ukali wake unaenda hadi kwenye matumbo, kinachoma sana. Kwa hivyo ni vizuri ukikata kitunguu thomu, ukikatakata, ukiache kipigwe na baridi kwa muda wa dakika 10 na ndipo uanze kukitumia. Utakuta kitunguu thomu hicho umekivunja makali na kitafanya kazi katika mwili wako. Basi ndugu mtazamaji, yule ambaye kwamba ni mgeni katika channel hii ya Jibambe TV Kenya, na kuomba ndugu mtazamaji, kama ni mara ya kwanza unapoona channel hii, basi kuna maandishi mekundu hapo chini na kuomba usubscribe, na utakapo subscribe pia unaweza ukashare na wenzako, unaweza ukalike na pia unaweza ukacomment hapo. Basi kama kuna jambo ambalo hujaelewa ama kuna kitu unaweza ukaniuliza, unaweka comments yako hapo na nitakujibu kama nitakuwa nimeiona comments yako hiyo. Ndugu mtazamaji, na kuomba dawa kama hiyo ambayo nimekufundisha kwa yule ambaye kwamba anasumbuliwa na shinikizo la damu ama high blood pressure, basi ni vizuri uwe unatumia kitunguu thomu hichi kwa wiki mara tatu, kwa wiki mara tatu. Yaani kwa hizo siku 7 za wiki utakitumia mara tatu. Siku ya kwanza, kwa mfano kama leo unatumia asubuhi na jioni, sawa. Kesho unapumzika, kesho kutwa unatumia tena asubuhi na jioni, Kesho kutwa unapumzika. Mtondogoo unafanya zoezi hilo hilo, utakuwa umekamilisha kwa wiki hiyo moja mara tatu. Basi utakuwa unatazama hali zako vile zinavyoenda, utakuwa unaendelea kutumia kidogo kidogo hivyo hivyo, na itakuwa inakusaidia kwa mambo mengi. Kitunguu thomu kina kazi nyingi, kinasaidia pia wanaume kuimarisha nguvu zao za kiume. Kitunguu thomu kina mambo mengi, kinaondosha mashetani katika mwili, kinafukuza mashetani wabaya. Kitunguu thomu kina kazi nyingi sana, lakini leo ningependa niwafundishe tiba hii ambayo itakusaidia wewe ndugu mtazamaji ambaye kwamba unafuatilia channel hii ya Jibambe TV Kenya, ili upate faida na kuomba uwe unafuatilia channel hii mara kwa mara. Nitawafundisha mambo mengi, dawa nyingi ambazo kwamba mnazijua na zile msizozijua. Kwani mimi nimeleta channel hii ili tufundishane mambo ya kitamaduni na ni mambo ambayo kwamba yalipita miaka mingi na watu wengi walikuwa wanaishi bila kutegemea mahospitali na walikuwa wanaishi vizuri. Basi nakuomba ndugu mtazamaji utakayetazama channel hii, naomba usubscribe, ushare na ulike, na pia uweke comments zako hapo na nitazipitia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi nawaomba nyote ndugu watazamaji wa Jibambe TV, basi Mwenyezi Mungu awajalie, awape nguvu na afya, awaondoshee maradhi katika mili yenu na awajalie kila laheri, na kile nitakachokufundisha basi Mwenyezi Mungu awajalie kiwe ni chenye kufaulu na muwe ni mwenye kufanikiwa na kuondoshekewa na matatizo yenu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Basi nashukuru kwa kunifuatilia na nawaomba muendelee kunifuatilia, na basi pia mimi sitaweza kuwabwaga, nitawaletea mengi mazuri, nitawafundisha mengi mengi msiyoyajua. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atupe uzima na nguvu. Amin.